Ameuliza hivi, kama mtu anatenda kitendo kizuri katika njia mbaya, je, hapati thawabu? Swala lako nzuri sana Sheikh, kama ningeacha kujibu hilo ningeenda hata roho yangu iko pembeni. Unaona, kitendo hakiwezi kuwa kizuri mpaka kiwafiki kitabu na sunna. Sunna maulidi, unaita watu, unachinja ng'ombe 40, watu wanakula, watu wanaingia dini. Kwa vile kusherekea uzao wa mtume ni bid'a, hampati thawabu. Zama za mtume walikuja watu watatu kwa mtume, wakauliza watu wa mtume kuhusu ibada ya mtume. Sheikh, ule swala ni muhimu, ngoja usigonge, dakika 2 bado Sheikh. Na wakasema mtume anaswali sehemu ya usiku, analala, anawake, anafunga kila mwezi siku 3. Wakasema mtume ni sawa, Mungu alimsamehe madhambi yake, si tufanye zaidi, si ndio mwe? Si tunaswali sehemu ya usiku, mnatoka siku 40, wiki nzima mnatoka, mpaka wanawake wanaachika, watoto wanaugua. Ni kazi kubwa kutoka fisabili la kama mnavyodai. Sasa wakasema tufanye zaidi kuliko mtume. Mmoja akasema ana usalli laila wala arqud, mimi nitaswali usiku mzima, sehemu ya usiku tu mtume ndo anaswali. Mwingine mimi nitafunga mwaka mzima sili mchana. Watatu akasema hivi, siowi, kazi yangu ni ibada tu. Na habari kamjia mtume, akawaita, mwendo mlisema hivi na hivi. Wakasema na tulikusudia kheri, ewe bwana mtume. Mtume akasema wallahi watallahi inni akhshakum wa atqakum lillah, mimi namcha Mwenyezi Mungu zaidi na mimi namuogopa Mungu kuliko nyinyi. Faman raghiba an sunnati falaisa minni, yule atakwenda kinyume na mwendo wangu si pamoja na mimi. Sasa vitendo hata viwe vingi aje, kama haviwafiki kitabu na sunna, mardudu insha Allah, wa billahi tawfiq.